Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amefanya uteuzi wa wakurugenzi wapya 41.
Naam.
Mbona mambo hayo?
Ndio.
Na kubadili baadhi yao 19 vituo vya kazi huku akiteua mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya huyo ni Kwimba Msafiri aliyeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Chato baada ya aliyekuwa anashika nafasi yake kwenda ughaibuni kwa masomo ya kinishani.
Ndio. Naam, safi sana.
Umeelewa vizuri eh? Mbali na hayo pia rais amemteua katibu tawala wa Rungwe ambaye ni Mkondo Esaya Bendela.
Yesaya we.
Esaya Bendela.
Yesaya we.
Ngoja leo usema Yesaya Ambwene Yesaya amepata mtoto wa kiume.
Umeondo mtoto wa kiume.
Sasa nilikuwa nawaza Yesaya, kumbe huyu ni
Ambao Yesaya tofauti, sio yule, sio yule.
huyu ni Esaya Bendera. Huyu ni Esaya Bendera.
Bendera.
Sasa mimi wakati nakuja kutaka kuisoma hii Esaya nikasema yes.
Ujue Yesaya yule. Yesaya.
Ambwene Yesaya. Kumbe tofauti.
Yeah, mbele na mipango.
Huyu anaitwa Esaya Bendera. Sasa tusikize kwanza. Tumsikize katibu mkuu kiongozi.
Aya.
Mabadiliko hayo, Mheshimiwa Rais amemhamisha kituo mkuu wa wilaya ya Kwimba, Mheshimiwa Mhandisi Mtemi Msafiri Simeon kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Chato. Aidha, Mheshimiwa Rais amemteua Bibi Senyi Simon Nganga kuwa mkuu mpya wa wilaya ya Kwimba. Mabadiliko haya yanaanza leo na wakuu wote wawili wa wilaya wanatakiwa kuripoti katika vituo vyao vya kazi mara moja. Katika mabadiliko mengine, Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi na uhamisho wa wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji kwa kuteua wakurugenzi wapya 41 na kuwahamisha vituo wengine 19. Mabadiliko haya ni kutokana na baadhi ya wakurugenzi waliokuwa katika nafasi hizo kustaafu, kupangiwa kazi nyingine, kuhamishwa na wengine kuondolewa katika nafasi za ukurugenzi.